Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa baad. Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama mnavyoona hapa sisi tuko katika eneo la Likoni na tuko katika mtaa wa Kindumbuni na tuko hapa kwa ajili ya kuja kutembelea msikiti wetu ambao alhamdulillah unaendelea vizuri na umefika mbali. Na leo haswa mimi nimekuja kwa minajili ya kufikisha amana ambayo ni shilingi 250,000. 250,000 hizi zimetoka kwa ndugu yetu kutoka Amerika ambaye yeye alinitumia shilingi 300,790. Shilingi 250,000 akataka nizilete hapa ili ziendeleze hili jengo la msikiti, na shilingi 30,000 amenitaka nizipeleke kwa madrasa ambayo kwamba alhamdulillah hivi sasa yaongojea tu hizo shilingi 30,000 zikifika madrasa itakamilika, na zilizobakia akaniagiza shilingi 20,790 akaniagiza nifanye mambo mengine town. Inshallah mtakuja kuyaona hayo wakati nitakapo kuyaangazia. Na hivi sasa naona ni kipindi cha maghrib. Leo kidogo tumepata changamoto ya kutokana na matatizo ya usafiri, gari lilifanya matatizo kidogo, na hivi sasa ni magharibi na bado niko katika maeneo ya Likoni, na kama mnavyoona eneo la nyuma liko tayari. Tumesema mara kwa mara kwamba alhamdulillah jengo la nyuma la wanawake limekamilika, lakini wanaoswali ni wanaume, na hata hivi sasa naona kwa magharibi imefika na kwa swaliwa huko nyuma na wanaume ndio wanaoswali, sio? Wanaume ndio wanaoswali. Napenda tu tuwaone mandugu zetu namna wanavyoenjoy ndani ya msikiti ambapo kwamba ni upande wa wanawake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah.
250,000.
Tunashukuru alhamdulillah, tumepokea 250,000. Tunamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aziweke katika mizani ya mema yake siku ya Kiyama, na wengineo wote waliochangia kwa njia moja ama nyingine, Mwenyezi Mungu awalipe malipo mema ya hapa duniani na kesho akhera. Na Abu Shuraim pia Mwenyezi Mungu amfungulie, amjalie afya njema, amjalie kila la kheri na amwepushie na kila jambo baya, na yote anayoyafanya ajalie katika mizani ya mema yake siku ya Kiyama. Assalamu alaikum warahmatullah.
Sasa baada ya hizi kutumia hizi kutoa pesa ngapi?
Nafikiri 200,000 tena, lakini ngojea tumalize, manake hii itatia bati, itaeka chini, tutatia pia plasta sehemu fulani. Nafikiri plasta itakayobakia ni kuta moja na floor, alafu tutatia rangi.
Alhamdulillah tunaenda, hatusemi ni pole pole, tunaenda spidi kama mnavyoona mpaka hii magharibi, lakini tunaona bado vijana wanaendelea kufanya kazi. Yale ni mabati ya msikiti wetu huu, na pia tutakuja kuhitaji mazulia kuanzia hivi sasa. Ikiwa mtu atajitokeza pia asimamie zulia, tutafurahika msikiti ukikamilika na zulia liwe tayari.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.